Promover TV, a home of testimonies.
Tukaondoka kwenye gari, dereva Abdalla, mimi niko huku huku, tunaenda tunataniana na mtoto. Wife amekaa hii siti hapa katikati hapa kwenye kuruza hiyo. Tukatembea, tumekwenda tunaitafuta Nzega, tumepita, tumetoka Tabora mjini, tumekuja hapo wanaitwa Isikizi hapo Ilolwa Nsimba, tumekuja mpaka hapo Igoko, tumekuja mpaka hapo wanaita Puge hapo njia ya kwenda hapo, njia ya kwenda Ndala. Tumenyoka tu vizuri, tumefika hapo sijui Mkiniziwa sijui wapi, kuna maeneo vijiji vijiji humo. Mtoto baadaye alipitiwa na usingizi akiwa miguuni mwangu sasa akawa amelala. Tumetembea, nakumbuka mpaka leo tumefika kijiji kimoja ambacho kinaitwa Utwigu. Pale Utwigu pale ndipo mtoto alipoamka kutoka usingizini. Baada ya kuamka mtoto kutoka usingizini, kitu ambacho kilichotokea huwezi amini, maana alipotoka tu usingizini, swali la kwanza aliloniuliza mimi, aliniuliza hivi, baba, tunaenda wapi? Nikamwambia tunaenda kutembelea ndugu huku. Akauliza tena kwa mara nyingine, amekumbuka ametoka kwenye usingizi, baba, tunaenda wapi? Nikamwambia tunaenda kusalimia ndugu. Pale pale yule mtoto ambaye nilikuwa nacheza naye kabla hajalala usingizi, alikuwa anakunywa juisi, tunacheka naye na nini, akachenchika pale, akanichenchia yani akabadilika. Maana yake alianza kuleta fujo, analia sasa, akaanza sasa kulia sasa, analia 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 analia. Hasa ile kulia kukawa kadiri gari linavyozidi kutembea ndivyo mtoto anavyozidi kuleta fujo, yani analia kwa nguvu sana. Alianza kunipiga sasa na yale majuisi nini, yani ananimwagia, tuseme ananimwagia, yani hataki sana kukaa na mimi sasa, anakimbia anamtaka mama yake. Mimi nimemng'ang'ania, lakini mtoto hanitaki. Kumbuka ni rafiki yangu, lakini mambo yameshaharibika. Mama mtu nakumbuka aliniuliza, we mbona mtoto anasumbua, shida iko wapi, kuna nini? Nikamwambia hata mimi sijui. Sasa dereva naye nikaona ameanza kupunguza spidi, nikawa naambia tembea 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 tembea, nikifoka hivyo tembea tembea, anaongeza kidogo spidi, lakini mtoto hakunyamaza. Baadaye yani nilibidi tu nikasalenda tu nikampa mama yake, lakini jasho sasa, mtoto ameshakuwa jasho, yani ameshachafuka mijuisi ile nini, yani hakunyamaza, vurugu tu, mimi sitaki. Analia, anamwambia mama yake, mama sitaki, mama sitaki, mama sitaki. Ile iliashiria kitu kibaya sana kama kiko mbele, na kweli tulienda na hiyo hali mpaka tunafika Nzega. Nilishindwa kuendelea na safari na mtoto, ikabidi mimi pale sasa na mimi kwa hasira nikasema, najiuliza moyoni, mganga ameniambia nije na mtoto, na mimi nimejitahidi kweli, nimefanya juu chini, mtoto amekuja. Sasa mtoto namchukua nampeleka kwa mganga, alafu mtoto anaanza kunisumbua. Sasa hili kosa la kwangu tena, ninajifikiria itakuwaje kama mganga tena ataniambia nini? Yani nikawa na mawazo mengi. Kilichotokea basi, nikaamua kwenda pale Nzega, kuna sehemu anaita Nzega Moteli. Nikamwambia dereva, ingiza gari hapo, tayari na hasira. Nikawashusha hapo mama yake na mtoto mwenyewe na huyu Abdalla ambaye ni Dula dereva wangu, bahati nzuri kwao ilikuwa ni pale Nzega. Nikampa posho, nikamwambia nenda kwenu, nitakutaarifu siku nyingine. Kwa hiyo familia, mke wangu sasa pamoja na mtoto Mere, nikawa nimewacha pale Nzega Moteli. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni driver, ni dereva mzuri, mpaka sasa mimi ni dereva. Kwa hiyo nikatoka na gari mimi mwenyewe. Sasa nimemwacha mtoto pale, maana analia, anasumbua, hataki kuambatana na mimi. Nikaamua nitoke pale sasa, ninarudi niende kwa mganga, niende nikaulize nini sababu ya huyu mtoto kusumbua. Sasa nimetoka pale tena Nzega, niko na stress, mawazo mengi, nini kitatokea, nimeshapoteza muda. Kumbuka kuna zile siku ambazo wife nimemtumia pesa hajaja, nimepoteza muda. Sasa nimekuja, wamefika, Namchukua nampeleka kwa mganga, hayo tena yani kichwa kikavurugika. Mwisho wa yote nini kilitokea? Nikatoka hapo, ni kwa kweli niko na hiyo hali ya stress, nikakimbia na gari. Lakini nimetembea kilomita chache, hata bado sijafika Shinyanga. Gari ile ile ambayo nilikuwa nayo ambayo ilifanywa service kabla ya maandalizi ya safari hiyo, gari kaniharibikia. Angalia mikosi na mambo yanavyokwenda yanazaliwa sasa. Mtoto kaleta fujo. Baada ya muda tena mimi naondoka niende nikaulizie kwa mganga, gari tena inaniharibikia. I say ilikuwa changamoto. Na sasa niko na gari na masharti sasa siwezi nikaiacha gari pale, manake nikaanza kufanya mawasiliano namna gani fundi aje ili tuweze kupata kuitengeneza gari. Fundi kapatikana, lakini spare inatakiwa. Yeye fundi mwenyewe ndio nikampa kazi sasa ya kujaribu kufanya mawasiliano maana ila nayo tunafanyaje kuhusu spare. Kwa hiyo fundi akafanya mawasiliano Mwanza, ikashindikana na nini. Tumekuja kupata ile spare ambayo iliharibika tayari, tuko tumeshapoteza muda, tumeongeza siku zingine kama mbili. Niko pale njiani, maana siwezi kuiacha gari na siwezi kupanda gari nyingine ili niweze kwenda kule kwa mganga, lazima tu niende na hiyo gari. Sasa hapo ninafanyaje? Baada ya kuwa sasa spare imepatikana, imekuja, ilivyokuja spare ndipo gari kafungwa. Baada ya gari kufungwa ile spare, ndipo nikawa nimeondoka kwenda sasa Bariadi. Nilikimbia sana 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 na gari, na kipindi kile ilikuwa ni rough road. Sasa hivi nimepita, hata juzi nilikuwa na safari ya kwenda Serengeti. Tulikuwa tuna utulivu kule Serengeti. Tulikuwa tuna watumishi wachungaji kama 150 na wake zao. Tulikuwa Serengeti kwenye utulivu, lakini pia tulikuwa tuna wageni kutoka Marekani, wachungaji kutoka Marekani. Tulikuwa na utulivu kule watumishi. Kwa hiyo nimepita hata juzi. Sasa hivi ni lami tu. Wakati huo zamani ilikuwa ni rough road. Nilikimbia, nilikimbia, na kwa sababu ilikuwa ni Toyota Land Cruiser kidogo ilijaribu kunisaidia kwenye rough road. Nikafika mpaka Bariadi, yani hapo kijiji cha Bunamala. Nikaingia mpaka pale kwa mganga. Na nilishazoea nikifika pale lazima gari kwanza isimame mwanzoni. Unapoanza tu ile ngome ya yule mganga lazima usimame kwanza mwanzoni. Kwa sisi ambao tulikuwa ni watoto wa huyo mganga, tumezaliwa pale katika mambo ya uganga hayo, mnasimama pale kwanza, wanakuja wamama, wanakuja kukupokea kwa ishara. Kuna vitu wanafanya, manake wanakumwagia kama ni yale, kama ni unga aidha mtama, wanakumwagia kukuhakikishia kwamba wamekukaribisha uingie salama. Na mara zote waliokuwa na kuja pale na magari ambao wameshafanikiwa pale walikuwa wanafanyiwa vile. Kwa mimi nikasimama pale mwanzoni mwa ile ngome ya kuingia kwa mganga, lakini sikuona mtu amekuja kunipokea na hiyo ishara ya kuniwekea mtama au unga, yani kunimwagia kwamba nipite pale. Nikawa nimesimama pale, nikaona muda unazidi kwenda. Baadaye nikasema hapana, lakini nikiangalia mazingira kwa mbali, nikiangalia ninaona kama vile kuna watu wamekaa makundi makundi. Niliamua kusogea. Nilivyosogea nafika pale nyumbani kwa mganga sasa. Ndio nakuja kuteremka naangalia naona watu wamekaa kama nilivyosema, wamekaa makundi makundi, lakini sio watu wenye furaha. Wanaonyesha ni watu wenye majonzi, lakini ni watu wengi sana. Kama nilivyosema, lile eneo walikuwa wanakaa watu mpaka 400, 500 mpaka 600. Lilikuwa ni eneo ambalo wanakaa watu wengi, vilikuwa vimejengwa, wamejenga vijumba vidogo vidogo vile viduku vile. Sasa nikaona watu ni wanyonge. Nilipopiga jicho namna hii, ndipo nikamuona yule msaidizi miongoni mwa wale wasaidizi wa mganga, yule mmoja ambaye nilikuwa mara kwa mara nikija ndio ananihudumia. Nikamuona ameinuka anakuja kwangu kwa unyonge, lakini anafika pale kwangu namuuliza kuna shida gani? Sasa tumeshasogeleana, anakuja kunikumbatia hivi na mimi namshika hivi, analia. Ndipo baadaye ananiambia kwamba kilichotokea, mganga amekufa. Ile kauli kwamba mganga amekufa ilinichanganya.
Unaweza ukaaminije wewe? Yaani mtu ambaye alikuaminisha kwamba yeye ni kama ni sawa na Mungu, kwa sababu alikuwa anatutamkia maneno haya kwamba yeye nguvu zake ni sawa na Mungu. Yaani hayo maneno alikuwa anatuambia mara kwa mara tulivyokuwa tukiwa pale, alikuwa anatuaminisha kwamba yeye ni sawa na Mungu. Sasa nafika mtu ambaye ni sawa na Mungu, mtu aliyeniaminisha ni sawa na Mungu, mtu ambaye ameniaminisha kwamba anao uwezo wa kunipa utajiri, mtu ambaye ameniaminisha anaweza kunifanya kuwa bilionea, ninaambiwa amekufa. Nilichanganyikiwa, akili ikavurugika. Nikauliza amekufa lini? Ndipo nikaambiwa kwamba amekufa siku fulani. Nikarudisha nyuma picha. Kumbe ile siku ambayo nimemchukua mtoto kutoka airport Tabora, ninaondoka naye sasa, ninakwenda naye nikamwache mama yake Nzega, niondoke naye yeye mtoto huyu Meregoreti, kwenda naye kwa mganga nikamuue. Maanake sio kumpeleka tu kwenda kutalii, kwenda kumuua. Maana nilikuwa niko tayari afe, kama ni kwa kuchinja, kama ni kumkatakata viungo. Kumbe ule muda amelala, ule muda amelala, baada ya kuwa amekaa miguuni mwangu amelala ule muda, kumbe amelala, anaamka, ile fujo anayoionyesha, ananiuliza baba, tunakwenda wapi? Ananipiga na zile biskuti, ananimwagia ile mijuisi, anakataa kukaa na mimi, ambapo kama nilivyoshuhudia mimi nilikuwa baba na ni rafiki wa mtoto wangu. Kumbe ule muda ule ndipo ilikuwa inaandaliwa safari ya yule mganga. Kumbe yale maombi waliofanya mke wangu, ambao alikuja kunishuhudia baadaye, kumbe yale maombi waliofanya mke wangu mimi, mama mchungaji, leo ambaye ni mama mchungaji, wakati huo alikuwa bado hajawa mama mchungaji, tena alikuwa muasi, aliliasi kanisa, akaenda kuolewa na Muislamu. Baadaye amelitafuta kanisa pasi kumjulisha mume wake ambaye ni mimi. Wanaingia kwenye maombi na hakusema kama waliingia kwenye maombi, na wala darueshi hakujua, wala karishi hakujua, hakuna jini yoyote niliyekuwa naye alijua. Kumbe maombi yale wamehakikishiwa na wana maombi wenzao kwamba baada ya maombi haya mtoto yuko salama, nenda, hata kama mumeo amekusudia kufanya kitu hawatamuweza mtoto. Ndio naikuta sasa mganga amekufa. Na hii inaithibitisha ya kwamba walifunga na kuomba. Haya ni mambo ambayo alikuja kuniambia baadaye mke wangu. Mganga amekufa, mtu niliyemtumainia yeye. Nilichanganyikiwa. Nakumbuka pale nitoa lambilambi, na nilivyotoa lambilambi hata sikukaa. Kwamba mtu ambaye alikuwa anasema yeye ni sawa na Mungu, sasa leo amekufa. Nilitoa lambilambi nikatembea na gari yangu. Watu walikuwa wengi sana, lakini mimi nikaondoka. Nilivyoondoka akili yangu ilivurugika, mambo yakawa magumu. Nikarudi mpaka Nzega, nikachukua familia. Na cha ajabu, wakati naingia Nzega pale ambapo ni Nzega Moteli, nilipomwacha mtoto wangu huyu Meregoreti ambaye alinikataa, sasa nafika pale namkuta yuko na mama yake. Mtoto yule alirudi kunipokea. Yaani akarudi kunipokea kama vile hatukugombana na yeye, kama mtu ambaye hakuna kitu kilitokea. Ndipo kwa kweli mambo yakawa magumu kuanzia hapo, kila kitu kikaharibika. Tulirudi Dar es Salaam, lakini chumaulete tena haikufanya kazi. Mambo yakawa magumu, mganga ameshakufa, mambo yakazidi kuharibika. Nilitapatapa, nikaanza kutembea kwa waganga wengine kutafuta namna ya msaada. Hakuna mahala nilisaidika. Nilienda Sumbawanga ikashindikana. Na kule Sumbawanga niliambiwa kuna mganga, tena ni mama, nikaambiwa huyu anaweza kukusaidia. Maana sasa kwa nini nilianza kutapatapa kutafuta waganga? Kwa sababu chumaulete iliacha kufanya kazi, Alafu yale mavitisho ya majini yanakuja yananikwarula kwarula namna hii. Nikaishi kama mtu ambaye tayari nimekuwa mento. Niliendelea na hali hiyo, nimetembea kwa waganga na kule Sumbawanga nikaambia sijui kuna mganga ni mama tena, nikaambia ni kiboko ana ziwa moja. Nikatapatapa kaenda kwa huyo mganga huko Nkansi huko Sumbawanga, nikashughulikiwa, ilishindikana. Nimetembea kila mahala kwa sababu ilifika mahala mimi nakaa wiki nzima sijalala, hakuna kulala. Yaani ikifika jua tu limezama, mimi ndio muda wa kupata mateso. Nilipata mateso ya kukuta, natishwa na vitu vya ajabu. Yanakuja maminyama makubwa yananitisha, kama yananimeza nakimbia, kama hivi Niliishi maisha hayo ya kutaabika. Baadaye hela zikaisha kwenye kutafuta matibabu kwa waganga. Nikaanza kupata mikosi. Nakumbuka moja ya mkosi ambao sintosahau mpaka leo, niliwahi kuunguliwa na gari. Gari yangu ikaungua. Sehemu moja pale Kimara, wanaita Kimara Suka, kulikuwa kuna petrol station inaitwa Olex. Nakumbuka nimeenda sheli pale, nilikuwa nimeenda kuweka mafuta ili nirudi tena Tabora kwa baba kuomba ushauri. Nikiwa pale nimesimama, nimeweka mafuta sheli, nimetoka pale sheli nakuja nikamate Morogoro Road niendelee na safari ya kwenda nyumbani Tabora. Gari ilishika moto ikaungua yote. Kwa hiyo nilipata misukosuko mingi. Lakini nakumbuka baada ya tukio la gari hilo nilianza na kuuza baadhi ya vitu ikiwemo mifugo. Nikawa nauza ng'ombe wakati mwingine kule, napiga simu kule nawaambia vijana uzeni ng'ombe kadhaa, peleka mnadani, wanauza, wananitumia pesa. Matokeo yake nikaja nikauza paka gari hiyo ambayo ndio nilimbebea mtoto, nikaiuza. Yani gari ya thamani kubwa nilikuja kuiuza paka leo nakumbuka kwa shilingi milioni 11. Hiyo milioni 11 nilifanya kuuza kwa sababu niliambiwa kuna mganga tena mwingine. Nikapelekwa tena kwa mganga mmoja, alikuwa anaitwa Sheikh Abdurrahmani Azizi. Huyu alikuwa anapatikana sehemu moja Tanga, wanaita Mtimbwani, barabara kwenda Horohoro Mombasa. Nilienda paka kule nikiwa na marehemu mzee wangu, wakati huo bado yuko hai. Nikaenda paka kule tukaonana na yule mganga, lakini huwezi amini alishindwa. Maana nilipofika pale akasema kwamba huyu ndio kiboko, na yeye akasema kabisa kwamba kama unapata mauzauza hayo ya kimajini hayo, mimi hapa shekhe anamwambia sasa kama mwana, yani yule shehe anaongea na babangu mimi na shehe mwenzie kwamba kama anapata matatizo ya kijana wako hapa mwisho wake yatakuisha. Nikawa pale kwa yule mganga, tukaambiwa tutafute mbuzi, tukanunua mbuzi tukiwa pale pale Mtimbwani, pale Mtimbwani kwa watu wa Tanga wanafahamu kuna kabila moja wanaitwa Wadigo, ni wataalamu wayo mambo ya dua hizo. Na yule shehe ilipofika mida ya saa 1 akaniambia nishike udhu. Kushika udhu kwa Waislamu ni kwamba unanawa usoni mara tatu, puani mara tatu, mdomoni mara tatu, mkono huu mara tatu, mkono huu mara tatu, mguu huu mara tatu, mguu huu mara, yani kupata udhu. Na nawa hapo kwenye paji la uso hivyo. Nikashika udhu, nikaambiwa nikae hapo. Yule mbuzi amefungwa kama pale. Shehe akaanza kupiga dua zake. Kile kitendo cha kuanza kunipigia dua, yani ananisomea dua ili kwamba mimi nifunguliwe yale madude yanayonisumbua, majini hayo na mauzauza yasinisumbue. Ile anaanza tu kusoma, yule mbuzi alipiga kelele mara moja, mee, alikufa pale. Shehe anakuja kutoka, maana alisikia mbuzi alilia kwa sauti kali sana. Anakuja kutoka, shehe alikatiza dua, anakuja kutoka, anamuona mbuzi amekufa, amekauka, yani hajaguswa na chochote, lakini amekauka pale. Yule shehe akamwambia mzee wangu mimi, akasema huyu sio wa kawaida, ondokeni hapa. Tukafukuzwa. Nakumbuka tulifukuzwa Mtimbwani usiku, jioni hiyo jua limeshazama, na kipindi kile zilikuwa zikishapita gari za Horohoro zikishaenda Tanga. Kumbuka gari zilikuwa zinakwenda mara moja na kurudi.
Kulikuwa bado hakuna lami barabara hiyo ya kutoka Tanga mjini kwenda Mtimbwani. Kwa hiyo tulifanya juu chini, tukafanya namna ya kupata usafiri kuja paka Tanga mjini. Ndipo baada ya kufika Tanga mjini, nakumbuka mimi mzee wangu alinitoroka. Kanitoroka na hela ambazo amebaki nazo, manake akawa amenikimbia. Nikawa kama crazy, nikawa kama mento. Na hata nilivyokuja baadaye kuungaunga kurudi Dar es Salaam, mazingira yakawa magumu tayari. Kila dakika na kila wakati ulivyokuwa ukizidi kwenda, ndipo akili zangu zilikuwa zinapungua. Nikawa najiona kabisa kama mimi siko sawa, maana nilikuwa nikiwaona watu na wakimbia. Mtu akinisogelea naye mjua namkimbia. Kwa hiyo nikawa kama mtu ambaye nimerukwa na akili. Mpaka baadaye mke wangu aliamua kubeba watoto ambao tulikuwa tumeshazaa naye, akaenda nao kwao. Kuna shangazi yake alikuwa akifanya kazi ya serikali ambaye kwa sasa amestaafu, anaitwa Mrs. Mruge. Amefanya kazi nafikiri Wizara ya Sheria na Mambo ya Katiba. Alikuwa ameokoka, naye akamchukua sasa wife na watoto wakakaa nao pale. Kumbe walivyokaa pale, mke wangu alishaona majibu ya nini kitakachomsaidia ni yeye tena kurudi kwenye maombi. Aliendelea kufanya maombi kwa siri, mimi sijui, akiamini kwamba mimi bado ni Muislamu, akiamini bado mimi kweli nimeshika dini ya Kiislamu, lakini bado akawa naona matatizo yale ya kurukwa na akili. Nilirukwa na akili, nikafika mara vitu vingine wa ndugu walibeba, nilizulumiwa vitu ikiwemo hata gari ile tandem. Rafiki yangu baadaye alikuja kunizulumu baada ya kusikia mimi nimerukwa na akili. Kwa sababu nilirukwa na akili, nikawa hata mtu akija ananisemesha Hamisi, Hamisi, nikishajua tu amenitaja jina mimi nakimbia. Yaani namkimbia, naenda kukaa mbali. Kwa hiyo nikalala sana Kariakoo pale. Fikiria kutoka kwenye utajiri ule, kutoka kwenye ahadi ya kupewa ubilionea. Yule aliyeniahidi kunipa ubilionea amekufa. Sasa nimeanza kutapatapa. Niliyaishi maisha hayo. Ndipo sasa siku moja mimi niko bichi pale bahari ya Hindi, pale Posta pale. Kwa wale wanaofahamu pale Posta kuna bichi hiyo pale. Watu wengi walikuwa wanapenda kujilaza pale, hasa wenye matatizo ya changamoto kama mimi, ambaye anakuwa kama amerukwa na akili. Wakati huo nilikuwa nakula majalalani. Nikienda kwa mama ntilie wakati mwingine, kwa sababu nilikuwa ni mchafu, nikienda kuomba chakula kwa mama ntilie, watu wananikimbia, wengine wananifukuza. Nimemwagiwa sana michuzi mimi. Nikawa nalala popote pale napokufika, popote jua linapozamia mimi ndo nalala. Nimetembea sana na kula majalalani, maana baada ya kuona mama ntilie wengine wana huruma, lakini wengine hawana huruma. Mimi kweli nikawa nahisi njaa, hata kama watu wananiona ni kichaa, lakini nikawa nahisi njaa. Kwa ndugu wa mke wangu pia, wakati mwingine nikienda, wananisikiliza tu nje pale, hawataki hata kunipa nafasi ya kukaa mle kuzungumza nao, wanahisi kwamba nini kitatokea sijui. Lakini niliendelea katika hali hiyo. Ndipo nakumbuka siku moja niko bichi kule, nimelala usiku, tuko na vichaa wengine, nahisi na wao walikuwa vichaa au ni machokola, maana nategemea kila mtu na tatizo lake, na sio rahisi kukaa mkazungumza matatizo yenu. Labda wale kama vibaka watabaki, na anajua kabisa kibaka hawezi kukufuata wewe, anaona huyu ni kichaa, atakufuata una kitu gani? Sasa siku moja nimelala bichi usiku ule, nilishangaa sana, nikawa nimelala nimepitiwa na usingizi, lakini eti nikaota kama niko naambiwa niende kanisani. Naota naambiwa niende kanisani. Nilivyostuka kutoka kwenye usingizi, nikawa napingana na hiyo lugha na hiyo sauti inayoniambia niende kanisani. Kwa nini? Kwa sababu katika Uislamu kuna kitu nilijifunza kinasema alhayau min imani, alhayau min imani, kuwa na haya ndio Uislamu. Nikawa najisikia haya au aibu. Baba yangu ni shekhe, familia yangu ni maustadhi, watu wa dini ya Kiislamu, watu waliobobea katika Uislamu. Halafu mimi leo hii sauti inayoniambia niende kanisani imetoka wapi? Nikadharau, nikarudi kulala. Lakini iliendelea hiyo hali, iliendelea hiyo hali. Ni kama nashinikizwa. Nakumbuka mpaka leo ulikuwa ni usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Sintoisahau hiyo siku. Baadaye Ile sauti ilivyoongezeka, hali hiyo msukumo kwamba niende kanisani. Nilifika mahala nikajipa moyo, nikasema wacha tu niende, labda naweza nikapata msaada. Kweli nikaanza safari, hasa wakati huo pameshakuwa asubuhi yake. Nikaanza safari ya kutoka sasa pale posta, natembea polepole kwa miguu, maana sina nauli. Nikatembea polepole kwa neema ya Mungu. Nikifika sehemu nikichoka napumzika, naenda hapa na hapa, nikifika sehemu napumzika. Nakumbuka paka nikafika maeneo ya pale wanaita Mwembe Magomeni, Mwembe Yanga. Sorry, Magomeni, ilikuwa Magomeni hapo anapaita Magomeni Mapipa. Nikafika paka pale Magomeni Mapipa, baadaye nikafika sehemu kwenye kituo pale nikakaa maeneo ya Magomeni yale pale Magomeni Mwembe Chai, sawa sawa, nimepakumbuka panaitwa Mwembe Chai. Nikafika pale Magomeni Mwembe Chai, nikawa nimekaa pale. Pale Magomeni Mwembe Chai kulikuwa kuna msikiti zamani uliwahi kuleta changamoto wakati ule wa mabucha, kesi ya mabucha ya nguruwe, miaka ile wakati wa Waziri Agostino Lyatonga Mrema. Kwa hiyo nachotaka niseme ni kwamba nikiwa pale nikawa nawaza niende msikitini nikaombe msaada, ile sauti inaniambia nenda kanisani. Kumbuka niko pale Mwembe Chai, kanisa silijui, ila msikiti wenyewe naufahamu na ninauona kwa macho namna hii. Mwisho wa siku matokeo yake ni nini? Ninamshukuru Mungu. Baadaye nikajikuta nimevuka ng'ambo ya pili, ndipo nikaona jengo. Kwanza nilianza kusikia sauti kama vile watu, maana ilikuwa imeshafika mida ya jioni, mida ya saa 9 saa 10 hivi, alasiri kwenda saa 10 jioni. Nikasikia kama watu wanaimba mambo ya kanisa. Nikajikuta na mimi sasa nimeanza kusogea sogea, nikawa nahisi hizo nyimbo zitakuwa nyimbo za kanisani. Kumbuka wakati huo bado ninaye hali kama ya ukichaa. Mungu akanisaidia nikaenda, matokeo yake kweli nikaona kanisa. Nilivyoona kanisa nikaingia mle kwenye lile kanisa. Kumbe ile siku ya Jumanne kulikuwa pale kuna mwalimu alikuwa anafanya semina. Huyu mwalimu anafundisha pale, mimi simjui wala yeye hanijui. Nikafika pale, na baada ya kufika pale nikaingia nikakaa kwenye mabenchi. Sasa lile benchi ambayo nilikaa mimi, kulikuwa kuna watu pia wamekaa, walikuwa wamekaa wamama fulani kama sikosei. Sasa walivyoniona, kwa sababu ni mchafu na namna nilivyo, waliamua kutoka kunihama, yani kuhama kwenye lile benchi kuhamia kwenye benchi jingine. Nikajisikia unyonge kwamba kuna sauti imeniambia nenda kanisani. Nimeenda kanisani, lakini cha ajabu hawa niliowakuta kanisani wananikimbia. Ikabidi nitoke nje. Wakati natoka nje, yule mwalimu aliyekuwa anafundisha pale ndiye aliniona, akamwambia msaidizi wa yani mwinjilisti wa lile eneo au mwalimu wa lile kanisa, akamwambia mkimbilie yule mtu anayetoka kule umlete huku mbele. Akanikimbilia kweli, ndio wakanibembeleza. Mimi nilikuwa nimeshakataa, lakini baadaye nikaingia, nikarudi tu kanisani. Nilivyoingia kanisani nikaulizwa umetokea wapi? Nikaanza kujieleza, nimepewa maiki ile, naanza kujieleza, nijieleze nilikotoka. Nikashangaa, ni kama nilipoteza fahamu. Nimekuja kupata fahamu tayari usiku, giza limeshaingia, nakuta watu wamenizunguka. Kumbe walikuwa wana maombi, wameniombea. Kumbe wakati natoa maelezo ya wapi nimetoka, ndio kipindi hicho ambacho nilijiliwa na hiyo nguvu sasa yao majini ambao walikuwa wananitesa kwa miaka mingi. Ndio fahamu zimerudi sasa. Yule mwalimu aliyekuwa anafundisha pale ananiuliza unajisikiaje? Nikasema najisikia vizuri. Akaniambia kitu cha ajabu kwamba tumekuombea majini yaliyokuwa na wewe ndani yako yote tumeondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alivyosema vile, wale wengine waliokuwa wamenizunguka nikasikia wanapiga makofi, wanashangilia. Nikawa najiangalia namna hii mwili wangu, nikajiona niko smart, nikajiona niko sawa sawa. Lakini kitu cha kushangaza cha pekee, nilivyokuja kugeuka upande huu nikamuona mke wangu. Kumbe pale kwenye kanisa lile ilikuwa ni jirani na kwao na mke wangu, Ina maana pale Igogo paka pale Mwembe Chai. Mke wangu alikuwa anatoka pale Igogo, Kigogo tuseme, alikuwa anatoka pale Kigogo anakuja paka pale Mwembe Chai kwa kusudi moja tu la kuja kuhudhuria semina. Nikashangaa kumuona yeye, na yeye akaniona, akaanza kulia na mimi nikaanza kulia. Basi kuanzia hapo mimi nikawaambia, mimi hapa sintaondoka, maana sina pa kwenda, lakini pia nikitoka kule nje nitaogopa. Ninaogopa kwa sababu naweza nikapata madhara. Kwa hiyo ndipo nikakaa pale, nikawa nalelewa pale kanisani, nikawa naishi pale kanisani mpaka baadaye nikapata mafundisho, na baada ya kupata mafundisho nikapata ubatizo. Nilipopata ubatizo nikaendelea na mafundisho mengine. Baadaye, baada ya kuwa nimezoeleka pale kanisani, nilianza kuhudhuria vipindi mbalimbali, nikawa mtu ambaye sikosi ibada, sikosi vipindi vya kanisa. Nikajiunga na mimi na ile timu ya wanamaombi ambao waliniombea pale, nikajikuta niko nao, nikawa niko pamoja na wao. Ndipo sasa baadaye nikaanza kutafutiwa kibarua. Wakati huo nimeshapona, nimeshakuwa mzima, niko salama. Baadaye nikakutanishwa na watoto wangu, yani familia yangu. Lakini kwa sababu kumbuka, tulikuwa tumefunga mkataba wa kuishi kila mtu na dini yake. Yeye alikuwa na dini yake na mimi nilibaki na dini yangu. Kwa sababu ya sheria za Kikristo au kwenye imani hii niliyokuja, waliniambia kwamba basi waangalie muda wa matazamio kuona baadaye tuweze kubariki ndoa katika imani sasa ya Kikristo. Na kweli kwa neema ya Mungu baadaye tukawa tumebariki ndoa, ikawa ndoa ya Kikristo. Mimi nikawa nimebatizwa, wakati huo nimeshabatizwa tayari, na siku nabatizwa mimi ndipo nilipobatizwa na watoto wangu. Mmoja alikuwa anaitwa Suzana, mmoja alikuwa anaitwa Zulfa ambaye sasa anaitwa Suzana, mwingine aliyekuwa anaitwa Shikeli ambaye sasa anaitwa Maritini. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, nikimalizia ushuhuda huu, ni kwamba kwa neema ya Mungu baadaye nilipata nafasi ya kwenda kusoma kozi ya uchungaji. Nilipata watu baada ya kuniona mwenendo wangu nikiwa pale kanisani, maana walivyotaka kunitafutia ajira ya kazi mimi nilikataa. Nikawaambia mimi sitaki kuajiriwa sehemu yoyote isipokuwa mimi nilikuwa nahitaji kama kuna uwezekano niende nikasomee huduma ya uchungaji. Nilitamani nikasomee huduma kwa sababu niliona kwamba hakuna kitu chochote ambacho ninaweza nikakirudisha kwa Mungu wangu kama shukrani kuniponya na hayo niliyokuwa nimeyapitia, zaidi ya mimi kumtumikia, zaidi ya mimi kumtumikia. Kweli baadaye yule yule mwalimu aliyeniombea kumbe alikuwa akiitwa Mwalimu Henry Ramadhani, ambaye huyu Henry Ramadhani naye kwa sasa ni marehemu, ni mdogo wake na aliyekuwa jaji mkuu wa serikali ya Tanzania ambaye alikuwa anaitwa Agostino Ramadhani. Kwa hiyo Agostino Ramadhani ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Tanzania, huyu Henry Ramadhani ni mdogo wake. Na yeye huyu Henry Ramadhani amewahi pia kufanya kazi serikalini, amewahi kuwa mkurugenzi wa michezo hapa Tanzania wakati wa serikali ya Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wakati huo sasa amekwenda kustaafu, ndipo mimi akakubali kunilipia ada ili nikasome. Na hii nilienda nikajiunga na chuo ambacho nilisoma, chuo cha uchungaji pale Morogoro. Chuo kiliitwa Morogoro Bible College. Nikasoma pale kwa miaka mitatu mpaka mwaka 2010. Baada ya huo mwaka 2010 nilivyomaliza masomo yangu mimi ndipo nikaanza huduma. Kwa hiyo huduma yangu mimi kama mtumishi wa Mungu nimeianza mwaka 2010 baada ya kuwa nimehitimu masomo yangu, na nikiwa Dar es Salaam niliendelea na hiyo huduma, ambapo nimeanzia hiyo huduma, lakini baadaye niliwafata viongozi wa kanisa langu ambalo nilikuwa ninatumika, nikawaomba, nikawaambia ninaomba mimi huduma badala ya kuifanyia Dar es Salaam niende nikaifanyie nyumbani kwetu Tabora. Na hasa nilikuwa nimelenga kulingana na wale ambao walikuwa wakiniona maisha yangu, nilitamani wapo watu walioumizwa na mimi sana, ambao wanatokana na familia za karibu na familia yetu. Nikaona ni vema wathibitishiwe wenyewe kwa kuniona, Mungu awathibitishie wenyewe kwamba huyu mtu sasa tumemuokoa, ni mtu wa namna hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baadaye viongozi walinikubalia, ndio nikawa nimekuja Tabora. Baada ya kuja Tabora nikawa nimepewa kituo cha kutumika, na kituo changu cha kwanza kilianzia sehemu moja wanaita Kakola. Hii Kakola iko Kahama, ambapo kuna mgodi ulikuwa unaitwa kipindi kile Bulyanhulu Gold Mining au Acacia. Kwa hiyo nilikuwa pale, ndio kanisa langu la kwanza kabisa baada ya kufika Tabora. Baadaye nikatoka pale nikahamia eneo jingine, na wakati huo tayari nilikamilishwa kuwa mchungaji, kwa sababu nilikaa kwanza kwenye eneo la uinjilisti baada ya kufika Tabora mpaka mwaka 2016. Kwa hiyo ilipofika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2016 ndipo askofu akathibitisha kwamba pasi na mashaka kwamba mimi nimekidhi vigezo vya kuwekwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo askofu wangu mimi akawa ameniweka mikono ya kuwa shemasi, mchungaji wa kiwango cha shemasi. Baadaye nikatoka pale nikafikia level ya kuwa kasisi, na kutoka kwenye ushemasi kwenda kwenye ukasisi ilinichukua mwaka mmoja, ambao pia ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2017. Kwa hiyo tangu mwaka 2016 nimeingia kwenye huduma ya uchungaji, na ile miaka mingine 6 ambayo nilitumika katika nafasi ya mwinjilisti mpaka leo mwaka 2025 ninasimama mbele ya kamera hii ya Promover TV nikimtukuza Mungu sana, nikimuhimidi Mungu sana kwa sababu ya matendo makubwa ambayo amenitendea. Mpaka sasa niko na jumla ya makanisa nayo yasimamia, niko na makanisa 10 kwa sasa. Napatikana mkoani Tabora, niko wilaya ya Urambo na nina jumla ya makanisa hayo 10. Mimi kama mchungaji kiongozi ninamshukuru Mungu, ninamtumikia pale. Nimefurahi sana kukuletea ushuhuda huu. Na mimi ninawashukuru sana watu wa Promover TV kwa kunipa muda wao, kwa kutenga muda wao, kuona kuna kila sababu ya wao mimi kushiriki na wao katika jambo hili jema sana. Kwa hiyo kwa sasa niko Tabora na makanisa hayo 10 ambayo nimesema, na mara nyingi natumika maeneo mengi nikisimama kutoa shuhuda kwenye makanisa na maeneo mbalimbali. Nimekuwa nikisafiri maeneo mengi na wakati mwingine hata ndani na nje ya nchi. Hii yote ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu mwenyewe, ambaye fikiri amenitoa wapi, unaona mwenyewe amenitoa parefu sana. Kama ameweza kunifanikisha haya, mimi niliona kwamba kuna kila sababu ya mimi kumtumikia. Na ninapatikana kwa mawasiliano mepesi tu. Kwanza kwa anwani kama hiyo kwamba nafahamika kwa jina la Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi, ninatumika Tabora kama nilivyojitambulisha. Ni mtu ambaye nafahamika na watu wengi kwa sasa, kwa baadhi ya watu ambao wamekwisha nifahamu na huduma ambazo nimeendelea kuzitoa. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza kunihitaji, namba yangu ya simu ni hii ifuatayo. Nina namba takriban 3 ambazo ninapenda kuzitumia sana. Nina namba ya kwanza ambayo pia hiyo namba napatikana pia kwenye WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ambayo ninapatikana ndani na nje ya nchi ni 0783057055. Ni 0783057055. Hiyo ni namba yangu ambayo inapatikana upande wa WhatsApp. Lakini kwa wale ambao utataka kunipigia kwa simu ya kawaida, napatikana namba yangu ya Voda ni 07646474 mwisho 70. Ni 0764 6474 mwisho 70. Ni 0, hiyo namba ya Voda ni 0764 6474 mwisho 70.
Na namba yangu ya Halotel napatikana kwa namba ya 0628 49 88 mwisho 10. 0628 49 88 mwisho 10. Mungu na akubariki sana kwa kunisikiliza, na ninaomba niombe pamoja na wewe, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunalihimidi na kulitukuza sana jina lako, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo ambalo ndani yake uko ushindi, jina la Yesu Kristo ambalo ndani yake kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa wewe umekuwa mwema, ukawa tayari kutembea nami tangu nimeanza kutoa shuhuda. Lakini Mungu umeendelea kunilinda na maadui, umeendelea kunipigania Bwana, ukiniepusha na kila roho za mpinga Kristo zinazosimama kinyume. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, niseme nini zaidi ya kukushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na uko tayari Bwana, mahala popote nisimame nikushuhudie wewe, maana wewe ndiye uliyenifanya mimi leo nisimame hivi nilivyo, na si kwa akili zangu. Ninakushukuru pia hata kwa ajili ya kituo hiki e Bwana. Ninaomba watoto wako wanaotumika katika kituo hiki cha Promover TV, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, endelea kuwabariki Bwana, wape nguvu Baba katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi sana Mungu, tunawaombea hata wale ambao watafuatilia ushuhuda huu. Zaidi sana Mungu ukapate kuwa pamoja nao ukiwalinda, na zaidi Mungu ukawajenge katika misingi wapate kukuamini wewe. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mwema, utayatenda haya sawa sawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.